Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa mtaalam kweli kweli, kocha wa mpira wa miguu anaitwa Godlisten Muro. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha odi pale mitaa ya Twiga na Jangwani kwa wananchi, baada ya kumtambulisha kocha mpya, si mwingine ni Patrick Mabedi. Tumemzungumza sana, lakini hapa utakwenda kupata zile small small details kutoka kwake kocha wa mpira Godlisten Muro. Lakini kabla hujazungumza pia chochote, wacha nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Njoo kiwandani tupatie kilichokuwa bora zaidi. Godlisten Muro, uko vizuri bro?
Cisco_J aka Zaneti.
Ndio.
Niko vizuri, namshukuru Mungu sana.
Uzima upo na haulalamiki.
Silalamiki na mmenikuta kwenye uwanja wangu wa kujidai katika application zile za coaching ndio nilikuwa nafanya shughuli zangu uwanjani kwangu.
Yes. Yeah.
Ndio maana mmenikuta na kile kitisheti cha kispoti kabisa.
Ni jambo yes kabisa.
Naam.
Na tumekuta ukiwa na passion unaweka mwili vizuri.
Yeah, kabisa.
Sawa, Godlisten Muro bwana, mengi tumeyazungumza, watu wamechimba kweli kweli.
Naam.
Mwalimu huyu hivi, mwalimu huyu vile, mwalimu Patrick Mabedi namna hii namna hii, mengi tumeyasikia, lakini kwako nataka kiufundi zaidi. Je, Young Africans kwa aina hii ya mwalimu, je, kwao ni mwalimu sahihi? Kwa maana wamepata mwalimu wa aina gani? Muro, tuambie. Lakini pia nataka utuambie kwa sababu tumepata kuona vyeti vyake vinashtua kweli kweli. Utueleze pia kwa miaka ya hivi karibuni, je, Young Africans ilishawahi kupata mwalimu msaidizi mwenye profaili kubwa na ithibati kubwa kama ya mwalimu huyu?
Yes, Cisco, of course ni ndio taarifa ambayo ya moto kwa sasa ya makocha tofauti tofauti ambao wanaingia kwenye ligi yetu, lakini kwenye top clubs inawezekana ni taarifa nyingine nzuri kwa sababu ya kuongeza profile ya hivi vilabu hasa kwenye mabenchi yao ya ufundi.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, nimefanikiwa kumfuatilia coach Patrick Mabedi, moja kati ya wachezaji ambao waliwahi kufanya vizuri sana katika nyakati zao za uchezaji, moja kati ya wachezaji viongozi bora ambao mimi nimewahi kuwashuhudia.
Mabedi. Okay.
Sasa ni miaka ya hivi karibuni tu amestaafu, ni miaka hii ya 2000.
Yeah.
Ingekuwa ni kocha ambaye amecheza miaka ya 90 amestaafu labda chini ya miaka 2000, ingekuwa hatuna information naye ya kutosha.
Yeah.
Lakini ni aina ya kocha ambaye amecheza football, kwa hiyo anafahamu mazingira ya football na yanavyobadilika, tunasema evolution, mabadiliko tofauti tofauti ya ukuaji wa mpira.
Kabisa. Very sure. Very sure. Yes. Yeah.
Lakini ni mwalimu ambaye amefanikiwa kugraduate katika madaraja mbalimbali ya ngazi ya ukocha, tena katika mataifa tofauti tofauti, ikiwemo taifa kubwa kabisa la kisoka miongoni mwa mataifa makubwa kwa maana ya German, akifanya coaching license zake UEFA A, UEFA B na kadhalika.
Ndio. Okay.
Sasa ukimzungumza Patrick Mabedi, unamzungumza kocha ambaye kwanza uhusiano wake na kocha wa sasa wa Young Africans Romain Folz ni mkubwa, kwa sababu wote wametumika sana kwenye soka barani Afrika, especially taifa la Afrika Kusini.
Yeah.
Unakumbuka profile ya Mabedi inamuonyesha miongoni mwa timu ambazo amewahi kuzitumikia, ukiachana na Moroka Swallows, ukiachana na wale Mpumalanga Black Aces, ukiachana na timu kama Nyasa Big Bullets, wakati huo ilikuwa inaitwa Bata Bullets miaka hiyo, bado utakumbuka ameitumikia Amakhosi kwa maana Kaizer Chiefs ama the Glamour Boys.
Yes. Kaizer Chiefs. Okay.
Sasa ana profile nzuri kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyomtengeneza kocha ama vinavyompima kuwa kocha bora, mara nyingi nazungumza maeneo makubwa matatu.
Yeah. Okay.
Je, ana uwezo wa kufikisha maarifa yake? Namba mbili, je, ni kiongozi sahihi? Kwa sababu kocha anaandaliwa kuwa kiongozi, lakini kocha ni boss, anaweza kuwa na mandate, au sio?
Ndio.
Sasa huyu ameshawahi kuitumikia Kaizer Chiefs, lakini ameshawahi kuwa pia captain wa Kaizer Chiefs. Maana ukizungumza makapteni, manahodha wa Kaizer Chiefs wa miaka kadhaa iliyopita, sio? Unamzungumza Patrick Mabedi ni miongoni mwao.
Imagine ni mtu kutoka Malawi.
Ndio.
Huwa ni ngumu sana kwa timu za mataifa makubwa kuwa na kapteni kutoka nchi ya tofauti, hasa inayokuwa ni ndogo kisoka kuliko taifa lao.
Yeah. Nchi ya tofauti na wao. Yeah.
Kwa mfano Bernard Parker alishawahi kuja na Kaizer hapa wakati wanaitoa Simba bao 4-3.
Ndio.
Alikuwa anavaa usinga yeye, sio? Lakini akina Itumeleng Khune katika nyakati tofauti tofauti, yule goalkeeper wa South Africa na Kaizer Chiefs.
Ndio.
Lakini hata Bernard, tunamzungumza Patrick Mabedi ameshawahi kuvaa usinga na kuiongoza Kaizer Chiefs kama mchezaji, lakini kama kocha tena katika occasions mbili, akiwa kama caretaker kwa maana ya kocha wa muda akiongoza kama head coach kabla ya timu kupata kocha mkuu, lakini pia kama assistant kwa maana ya kuwa msaidizi.
Okay. Yeah. Akiongoza kama kocha mkuu. Ya kupata kocha mkuu, yes.
Sasa hizo ngazi zote zinatosha kukuonyesha uzoefu, kwa sababu tunaongelea experience kwenye coaching. Namba moja huwa inazungumzwa muda gani ambao umetumika kwenye football katika eneo hilo la coaching, lakini vilabu vingapi katika tamaduni ngapi, kwa sababu unapomgusa kwenye ngazi tu ya vilabu ambao amekuja Young Africans, hichi ni club, ni tofauti na national team ambapo ameshawahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Malawi ambao ndio nchi anayotoka katika jiji la Blantyre, miongoni mwa majiji makubwa ya kibiashara ukitoa Lilongwe ambao ndio mji mkuu.
Yeah. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ukimzungumza kwenye engo hizo mbili kwa ngazi ya club, kwa maana club level, national level, kwenye ngazi ya timu ya taifa, ni mtu ambaye amehudumu kwa kiasi kikubwa na ni miongoni mwa watu ambao wanakuonyesha kabisa ni wazoefu kwa kiasi gani, kwa maana ya eneo lao la kuiongoza timu, eneo la kuisaidia timu, eneo la kuivusha timu kulingana na mitaala inavyobadilika.
Yeah. Ndio. Sawa. Okay.
Kumbuka syllabus za coaching zina change kila baada ya siku.
Kabisa.
FIFA wana launch program kila siku za kuonyesha sayansi na teknolojia zinavyokuwa na makocha wakue kwenye uwezo wa kufikiria na material wanayoyatoa ndani ya kiwanja.
Okay.
Sasa ukimzungumza Mabedi unazungumza miongoni mwa makocha ambao wameshavuka bara la Afrika kwenda bara la Ulaya kwenda kuongeza maarifa.
Ndio. Okay.
Sasa ni kocha ambaye kwa leseni aliyokuwa naye, sio ambao unazungumza kwa UEFA anayo mpaka UEFA A license, kwa Afrika unazungumza CAF A license, unazungumza ni level ambayo inakutosha kuwa kocha mkuu, achana tu na kuwa kocha msaidizi, nafasi ambayo ndio amesajiliwa kwa ajili ya hiyo, lakini ana uwezo wa kuliongoza benchi la ufundi lolote katika timu yoyote barani Afrika kwenye engo ya kocha msaidizi, kwa maana ya head coach.
Yeah. Ndio. Sawa.
Sasa kumpata mtu wa aina hii inakuwa inakusaidia kwenye mambo yote mawili, kwenye coordination, kwa maana uratibu wa matukio mbalimbali ya kitimu, yeye na mwalimu wake.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini namba mbili, kuna zile nyakati kocha mkuu anaweza akapitia kwenye itilafu, whether alipewa adhabu na mwamuzi, hastahili kuendelea kuisimamia timu kwenye mechi kadhaa, whether amepata tatizo maybe bila kuumwa, whether timu imeachana naye katika muda ambao timu ilikuwa iko kwenye mashindano.
Ndio. Sawa.
Nini kinachotokea? Mara nyingi kama una kocha msaidizi ambaye ana ngazi nzuri ya leseni ya ukocha na ana uzoefu, huwa anatumika kama backup nzuri, kama ambavyo yeye tu mwenyewe amewahi kutumika akiwa na Kaizer Chiefs kama sehemu ya assistant manager, lakini amewahi pia kuwa kama caretaker manager.
Yeah. Sawa. Okay.
Kwa hiyo ukizungumza kwenye ngazi hiyo ya namna ambavyo anapaswa kusimama kama mtu aliyekamilika kwenye profile na details, taarifa tofauti tofauti kumuhusu Patrick Mabedi, anabakia kuwa ni kocha ambaye hata kuwa kocha mkuu bado anaweza, kwa sababu ya vilabu ambavyo amewahi kuvisimamia kina Moroka Swallows pia.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuja kumuunganisha na Romain Folz, unatengeneza kundi la watu wawili ambao tayari wana uzoefu wa soka la Afrika Kusini.
No, I mean first.
Tukizungumza Afrika Kusini, katika zile ligi tatu bora barani Afrika, unazungumza ligi ya Afrika Kusini PSL imo.
Yes.
Baada ya ligi ya Misri, ligi ya Morocco Botola, unagusa Afrika Kusini, unakuja Algeria, inakuja ligi ya Tanzania ambayo ni namba 5, wanakuja Tunisia na kadhalika. Kwa hiyo utaona kwenye engo hiyo unampata mtu ambaye tayari kwenye uzoefu wa soka la Afrika Kusini, sayansi na teknolojia ya soka la Afrika Kusini ilishakuwa kitambo, na yeye ni miongoni mwa watu ambao walishaingia na kufanya kazi kwenye vilabu vikubwa ikiwemo Kaizer Chiefs.
Yes. Okay.
So binafsi namuona ni kocha ambaye atapaswa tu kuja kuprove kwenye engo ya soka la Tanzania, lakini huko kwingine kote amesha prove kwa maana ya kukabidhiwa majukumu makubwa as a player, lakini as a coach kwenye engo hiyo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ukimgusa Patrick Mabedi kwenye profile yake tu hiyo, whether kuna nyakati hukumuona akicheza, whether kuna baadhi ya timu ukimuona akizicoach, lakini unapotajiwa profile unashtuka mpaka Kaizer wanaweza kukabidhi jukumu la kuinoa timu yao ama kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Kaizer Chiefs.
Okay. Yes. Ndio. Sawa.
Maanake ulikuwa umemeet zile criteria bora za kumfanya kuwa ni kocha muhimu ndani ya benchi la ufundi. Kwa hiyo Young Africans Huenda wamechungulia mbali, wameangalia ikitokea zile nyakati ambazo unamkosa kocha mkuu kwenye benchi la ufundi, je, anayesalia pale anatosha kwa kiwango gani?
Okay.
Hichi ni kitu kwenye miaka ya hivi karibuni kimeshatokea zaidi ya mara 3, 4, 5.
Ndio.
Wakati wa Nabi unakumbuka kocha msaidizi alikuwa Cedric Kaze, na unaona Cedric Kaze tayari ni kocha mwenye daraja la juu la kuifundisha timu ya mpira wa miguu katika ligi kuu kwa mfano ya Tanzania, kwa sababu ya ile leseni ya juu kabisa ya soka barani Afrika kwa maana A ama Pro License.
Yes. Cedric Kaze. Ndio.
Ndio maana Kaze unakumbuka baada ya kuachana na Young Africans alikwenda kuikochi Namungo, kwa alikuwa anafiti kwenye zile criteria.
Ndio.
Sio?
Yes.
Baadaye akaondoka na Mwalimu Nabi akaenda Kaizer Chiefs kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Mguse Musa Ndoo ambaye alikuwa msaidizi wa Gamondi Young Africa.
Gamondi, yes.
Baada ya Gamondi kuondoka wameenda kuungana tena wapi? Singida Black Stars.
Singida.
Wamekutana tena. Sasa unaangalia kwa nini makocha wakuu wanaweza kutembea na makocha wao wasaidizi kwenye maeneo tofauti tofauti?
Yes.
Ni kwa sababu level tu ya kielimu na level ya uzoefu ndani ya benchi la ufundi inatosha hata katika nyakati za dharura bado mwalimu akasimama na kuiongoza timu. Na nje tu ya dharura, ndani tu ya uwanja wa mazoezi, yeye ndiyo mtu anayeratibu asilimia karibia 90 ya vitu. Mwalimu anakuwa ni mtu wa kuoversee, kujaribu kupitia tu matukio ya kila section na kila organ ya timu.
Yeah.
Fitness mmefanyaje? Goalkeeping report yenu ikoje? Mtaalamu wa condition na fitness ikoje? Mwalimu ambaye anatutengenezea kikosi cha kwanza yukoje? Mwalimu ambaye anadili na kikosi cha akiba yukoje? Meneja umenipa taarifa gani, kwa maana meneja wa timu.
Yes.
So utaona mtu ambaye mara nyingi anashughulika na tunasema na zile operations za kitimu kwenye uwanja wa mazoezi, asilimia kubwa anakuwaga ni kocha msaidizi.
Okay.
Yaani hii mara nyingi ndio maana tunasema kocha msaidizi ana pati kubwa sana ya kumwezesha kocha mkuu kufanya vema, kwa sababu yeye ndio ana uwezo wa kuharibu ama kutengeneza kwenye upande wa timu.
Ndio.
Ndio kuna baadhi ya timu unasikia bwana timu inafeli kwa sababu bwana kocha fulani anamuangusha kocha mkuu.
Yes.
Sasa ikitokea mna chemistry, mnafahamu tamaduni za soka ambao mmewahi kufanya kazi, wakati mwingine inakuwa ni rahisi kwa nyie kuungana na kutengeneza coordination ya kitu bora kabisa sisi.
Bana we, Galisini Muro amejaribu kutupa majibu ya kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kukifahamu kutokea kwake. Je, Young Africans utakuwa umepata kocha wa aina gani na kwa namna gani anaweza kuisaidia miaka hivi karibuni? Je, amesha kutokea kocha mwenye profile kubwa kama yeye? Basi nafikiri umepata kusikia ufafanuzi mzuri ambao umeshiba kweli kweli. Kwenye siku za hivi karibuni, Muro, kwa kumalizia, tumeona Young Africans inapata matokeo, lakini mashabiki wake huwa wanalalamika kwamba haichezi mpira safi.
Naam.
Je, mwalimu huyu Patrick Mabedi yeye kwa namna ambavyo wanamfahamu soka lake, je, na ni la kuvutia au matokeo kwanza alafu pila biriani baadaye?
Yeah, nafikiri kwa kuna level tofauti ya kocha anachotakiwa kuprove.
Yes.
Unajua kocha ambavyo anaweza akafanya kwenye ligi A ni tofauti na atakachokuja kufanya kwenye ligi B.
Na kufanya kwenye ligi B kabisa.
Sababu huwa ni moja kubwa, anakutana na culture tofauti ya soka na culture tofauti ya wachezaji.
Yes. Okay.
Unaweza kuta kwenye utamaduni wa soka la Afrika Kusini unakuta timu moja inakuwa na wachezaji wazawa, kikosi kitu kinachoanza unaweza kuta wakafika labda mpaka 10.
Okay.
Unakuta mgeni mmoja tu anafanikiwa kupenya. Kwa mfano waangalie tu Orlando Pirates wale. Orlando Pirates ukianza kwa golikipa Sipho Chaine, sio?
Yes.
Mpaka eneo la ushambuliaji kina Relebohile Mofokeng, alikuwepo Mohau Nkota ameondoka, zungumza paka kina Pati, unaongelea kina Evidence Makgopa. Utaona karibia timu nzima ukimtoa labda Deon Hotto ni watoto wa South Africa.
Watoto wa South, yes.
Siko naelewa vizuri.
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo utakuta vilabu vya Afrika Kusini first 11 unakuta inaanza watoto wa nyumbani labda 8 mpaka 9.
Ndio.
Culture yake ni rahisi kuimanage kwa sababu unakutana na watu wanaojua utamaduni wa soka lao.
Okay.
Ni rahisi kupenetrate lugha yako na watu wakaelewa kwa urahisi. Unakwenda Malawi kwa mfano Nyasa Big Bullets, unakuta asilimia karibia 90 wanaoanza ni vijana wa Kimalawi.
Vijana wa Kimalawi.
Lakini unapokuja kwenye vilabu ambavyo vimekuwa na mchanganyiko wa wachezaji kutoka kwenye mataifa tofauti tofauti, utakutana na Pacome ana bendera yake ya Ivory Coast, Max ana bendera yake ya DRC, Duke Abuya ana bendera yake ya Kenya pale, Dickson Job sijui akina Mzize na bendera yao ya Tanzania.
Yeah. Tofauti tofauti. Utakutana na Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya na bendera yake.
Kwa hiyo utaona una manage players wa kutoka mataifa tofauti tofauti, kuanzia lugha na utamaduni ya vifanani, ila tayari wameshacheza timu moja, wana kitu kinachofanana.
Yeah. Yeah, okay.
Sasa unachokiangalia ni wewe namna gani ambavyo unaweza ukacheza Na psychology za kila mchezaji kuona unatengeneza kile kitu sawa sawa na ambacho uliweza kukitengeneza ukiwa maybe Afrika Kusini. Kwa hiyo inaweza kuwa taski kubwa kwao huwa ni namna gani anaweza kuunganisha timu ambayo ina players kutoka kwenye mataifa tofauti tofauti na wenye uwezo tofauti tofauti.
Okay. Yes. Sawa.
Tofauti na Afrika Kusini utakuta unapata players wamekuwa kwenye msingi unaofanana.
Kabisa.
Nikienda leo nataka tucheze total football, utaiona kwa sababu kuna kitu ambacho wamekuwa nacho pamoja, tamaduni unaijua. Kwa hiyo nini atakachokifanya kuwa bora kitofautiane na kile ambapo mashabiki wanakiona kwa Romain Folz, analeta nini kwa kocha mkuu?
Ndio. Yeah.
Kwa sababu yeye sio anayekuja kuamua timu ichezeje.
Yes.
Kocha msaidizi haamui timu ichezeje. Kocha mkuu ndio trademark ya timu.
Yeah.
Ukiona timu inacheza, asilimia kubwa ni falsafa ambayo muhuri anagonga kocha mkuu, ila kocha msaidizi yupo kuhakikisha kile anachokiamini kocha mkuu kinatimia.
Kocha mkuu.
Hicho ndicho ambacho kinazungumzwa kwenye football.
Okay.
Sasa ukitaka uone taswira ya Patrick Mabedi ni awe kocha mkuu, lakini kama kocha msaidizi huenda bado vitu vya Romain Folz utaviona, lakini unaweza ukakuta mabadiliko machache, kwa mfano improvement ya mchezaji na mchezaji, kwa mfano kuboreka kwa kiwango kwa mchezaji na mchezaji.
Okay.
Mara nyingi makocha wasaidizi wanafanya kazi hiyo sana, kumfuatilia, mbona Cisco kiwango chake kimeporomoka, mbona Cisco alikuwa ana uwezo wa kuscore kwa sasa hafungi, nani anakwenda kumboresha kwenye uwanja wa mazoezi?
Yeah.
Kocha msaidizi anafanya kazi hiyo kubwa kwa kiwango kikubwa.
Yes.
Unity ya kitimu, ule umoja, mshikamano ndani ya timu, kocha msaidizi ana kazi kubwa sana ya kuwaunganisha wale players ili wawe kitu kimoja.
Sawa.
Lakini end of the time bado Romain Folz falsafa zake utaziona, kwa sababu yeye ndio anayotengeneza structure. Hawa wengine wote wanakuja kuhakikisha mpango wa mwalimu mkuu unatimia, ama kutengeneza alternatives, plani mbadala timu inapokuwa imefeli kwenye baadhi ya matukio.
Yeah.
Mwalimu anaweza akaamua schemes zangu mbili, leo nitaanza labda na absorb mashambulizi kwa sababu nacheza na Esperance Sportive de Tunis na natoka kwenye counter attack, ikafeli.
Okay.
Kocha msaidizi anakuja anamueleza kocha, unajua tunafeli kwa sababu gani? Maybe tunataka tucheze kwenye counter attack, lakini tumeacha wachezaji nje ambao wenye kasi. Counter attack haiwezi kutimia kama hatutakuwa na wachezaji wenye kasi.
Wachezaji wenye kasi, yeah.
Yeye ndo atatakiwa kuja kutoa solution.
Okay.
Unajua leo tunataka tupossess sana, lakini mbona leo hatupossess? Maybe tuko na wachezaji rigid, wagumu wagumu, hawanyumbuliki, ngumu sana kuweza kuifanya timu ikacheza kwenye kasi na tukamiliki mpira kwa kiasi kikubwa. Kwa haya yote yanafanyika ni kumhakikishia mwalimu Romain Folz anaendelea kubakia bora kwenye anachokiamini, lakini kujua sasa mwalimu atakuja kuibadilisha Young Africans, kwanza mara nyingi ni kwenye kumboresha mchezaji ambaye alikuwa na kiwango maybe cha 50% ya uwezo wake, umsogeze 70, mwenye 70 umsogeze 100, ili plani ya mwalimu mkuu iweze kutimia.
Okay. Yeah.
Lakini kwa sababu ni watu watafanya kazi kwa kushirikiana, na huenda hata recommendation yenyewe, pendekezo huenda limetoka kwa Romain Folz mwenyewe, kwa sababu ni ngumu wewe ndio kocha mkuu unaletewa tu kocha msaidizi out of nowhere.
Kwa mwalimu, yes.
Yeye atakuwa tayari anapendekeza na ameshawahi kukutana naye kwenye majukumu tofauti tofauti, hasa kwenye ligi ya Afrika Kusini, sababu Romain Folz alikuwa Mamelodi Sundowns, kwa hiyo anafahamu miiko ilivyo ya eneo la coaching.
Yes. Mimi
Cisco.
nikushukuru sana.
Asante sana mtaalamu wa Kings.
Bwana Godlisten Muro huyo, umepata kumsikia akizungumza mengi na mazuri, zile small small literaries ambazo tunatamani wewe uzipate, nafikiri umezipata kutoka kwake kocha wa mpira wa miguu Godlisten Muro. Mimi naitwa Cisco, sina la ziada.